Hiyo wiki ya kwanza mwezi wa 9 huku, wiki ya pili Nairobi.
Edauni wiki lo kiareit Nairobi.
Transport ni yetu.
Transport
Kutoka Nairobi mnaingia Mombasa.
Edauni Nairobi
Kwa Pastor Joan.
Namka Joan.
Mwende mhubiri injili.
Kosi shashar injili.
Mama hubirie wamama injili.
Toto ko limono kiska toto injili.
Muda wa kukaa pale kwa miti imeisha.
Akibo iko kitoi kane adau.
Ni wakati wa kuhubiri gospel.
Apakina kishashar injili.
Pigia Yesu makofi ya kilomita.
Nomaki Yesu asani.
Hivi bwana.
Papa bela kolo.
Kaeni chini, Yesu awabariki.
Ebo Yesu okusirege Yesu osi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Unajua hatuwezi hubiri injili
Mam kishashar injili
kabla hatujafanya kitu.
Mam oni kisoma to ibore.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Wapi makofi ya kilo mingi kwa Yesu?
Ana asani namka Yesu.
Ambia mtu, ambia jirani yako jikaze tu.
Konuka panuka kon kitogo gongorano.
Mwambie jikaze.
Tiaka mani.
Mwambie jikaze.
Tiaka mani.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Muulize kama una wivu.
Nyi jasa kalimit.
Ulize jirani yako kama una wivu.
Nyithi nyi jasa kalimit.
Mwambie jikaze.
Konuka
Ni masaa ya injili.
Rada pakina ke.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Ni masaa ya injili.
Rada pakina ke injili.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 5.
Ikabaka lukiareiti 5.
Wafalme wa Pili 5, nataka nihubiri kuhusu
Second Kings 5.
Mapooza.
Kosa kishashar kamut au bolo mwalto.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Pigia pastor mwenzangu makofi ya kilo mingi kwanza.
Nomak pastor akani.
Tusomee haya maandiko kwa haraka.
Soma takatipete. Second Kings 5.
Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita.
Simamia hapo. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Wacha tushukuru.
Nyeke yalama kisedeke.
Bwana Yesu, nataka kusema ni asante.
Yesu kuja tayari yalama.
Mimi nipungue, wewe uheshimiwe.
Nye kadite ongo joki togogongore.
Mimi pamoja na msaidizi wangu tumesimama
Onkale ngaras kango agwata sio.
kuwalisha watoto wako neno lako.
Akitan dwe kon akirot kon.
Tunaomba msamaha mbele zako.
Kilip sio karimau kama kon.
Mahali tumeudhi, tumeudhika, tusamehe.
Nama takat kisio takat kinisio kitim sio.
Tusafishe kwa damu yako.
Lota sio ka kotokon.
Tuwalishe hawa uliotutuma kwao.
Kitanata sio lu yakuyo na makon.
Neno liwe nzuri tamu, liwape afya.
Akirot kojijim koina kesi apol.
Bwana Yesu, ondoa yaliyo yetu.
Nare mam karai mokosi sio ali monoke.
Tupatie yaliyo yako.
Koina ne sio lukon.
Hatuwezi chochote bila wewe Bwana Yesu.
Mam sio abeknet bor pede mam yo.
Tunaomba neema yako na nguvu zako.
Lip sio ashatukon kagogonkon.
Zungumza na sisi Bwana Yesu.
Nam namat ka sio Yesu.
Sisi ni udongo, wewe ni mfinyanzi.
Sio ngarai alupo adwata yoli teni.
Mapenzi yako yapate kutimia.
Amina koni kisomao.
Kwa jina lako Yesu tumeshukuru.
Okiror ka Yesu yalama Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Nataka kuzungumza kitu cha ukoma.
Kosa namnam kamuti okom, yani emulo.
Ukoma, kulikuwa na mtu mmoja aliitwa Naaman.
Emulo ajai etwan pa anyate Naaman.
Huyu Naaman alikuwa mkubwa wa jeshi.
Naaman arai lokapolon ka jore.
Na mfalme alikuwa na mfalme wake.
Ajaas ke kabaka ke.
Na Naaman alikuwa mtu shujaa.
Ajai nesi kagogoŋ
kama wa mapasta.
Bala ipastai teo kale.
Akapatia watu ushindi kubwa sana.
Koinakini ejie ilani na mapol.
Waliponya watu wengi sana.
Kimadete ituŋa lu ipu.
Mapepo yalichomeka yakipiga nduru yakienda.
Auti ajokin akiluliete eikarete.
Lakini shetani hafurahii.
Konye ajokit mam alakara.
Ndio maana tusipowaambia watu ukweli,
Mam oni kilimokit ituŋa abeit,
shetani huja na kurusha mapooza kwao.
Ebuni Ajokit adacun amwal namakon.
Anaweza rusha mapooza katika ndoa zao.
Ebuni anyar adacun ni manyi tikese.
Anaweza rusha mapooza ya magonjwa kwao.
Adacun adeka namakese.
Hata wewe wakati wewe ni mshirika ama muumini,
Apak ni irai ni imor kere nyena.
chunga sana usipate mapooza.
Kosesente noi mam adumun amwalu.
Wakati umejiita wewe ni Mkristo,
Ni inyaraunere Ekristayot,
kuitwa Mkristo haimaanishi utashinda mchawi.
anyara ni itajaruna mam kerait bilanyite ekacudan.
Kuokoka haimaanishi utashinda mchawi.
Akitajar mam kerait bilanya ekacudan.
Kuokoka haimaanishi hauwezi rogwa.
Akitajar mam ketodiari mam kebina asubakini jo.
Kuokoka haimaanishi ya kwamba wewe utakuwa tajiri.
Akitajar mam kitodiari bisi akibar.
Umeokoka upigane vita na shetani.
Adaun akitajare kojioto kajokia.
Wokovu ni kama taa.
Ajo akitajare batana.
Wakati umeokoka,
Apak ni itajarunare yo.
umeashwa kama taa.
Anokokini yo batana.
Wakati umeashwa kama taa,
Ninokokite yo bala taa.
wachawi watatafuta kuzima taa.
Ekosi kacudak akiyar taa.
Lakini ukiwa taa ambayo imezingirwa hivi,
Kirai taa bala irumar.
ukizingirwa na maombi yako na tabia zako, mchawi akikutafuta hawezi kupata, maana uko na time na maombi,
Irumar tani pasha kon kikisila kon, ekote kacudan iyo, mam kedumuni yo. Naarai ijaas ka apak ka akoloŋ ka akilip.
uko na time na Mungu.
Ijaas ka akoloŋ ka Edeke.
Mtu anisaidie kiti kidogo.
Ale kicoloŋ bere.
Nisaidie kiti.
Ya kicoloŋ.
Ni sawa
Ejokuna.
wakati umeokoka na wewe umeshika Yesu kabisa,
Apak ni lokonyunare kitingite yo Yesu.
Unashika neno la Mungu la Yesu kabisa,
Tingiti akirot naka Edeke cut.
mchawi akitaka kukuzima
Ekote kacudan arapakini jo.
hawezi.
Mam kebekini.
Ni sawa na mtu sasa aliyechukua hii
Erai itwan konye na adoko kujo kicoloŋ.
anajaribu kuzima taa.
Ekote akiyar taa. Ekutanakini. Ekutanakini.
Hawezi.
Mam kebekinos.
Ni huyo ni mtu aliyedumu kwa maombi siku zote.
Ŋinisi itwan ajaas kilipa apak.
Huyo ni mtu mwenye ako na time na Mungu.
Ajaas ka akoloŋ ka Edeke.
Lakini mwenye hana time na Mungu ni kama taa ya koroboi.
Emam akoloŋ ka Edeke. Erai ba itai kadoba.
Ukizima puf, inazima.
Kekutakini kadoba atwana.
Lakini wakati unakuwa na time na Mungu, Wakati unaomba, Kuna ukuta wa moto
Ijaas ka akoloŋ ka Edeke. Ilipi yo. Ejai arwatat naka akim.
Umekuzunguka.
Ada arumun akirimrimorio.
Ni sawa na hii bulb.
Erai bala katine atara.
Ni sawa na hii bulb.
Erai ka taa kana.
Ukiangalia hii bulb, kuna wadudu wamejaa kwa hii bulb.
Kiŋolik ataa ŋini. Ejaasi ikuru ilelebunosi.
Walitaka kuingia, lakini hawakuingia.
Ekotosi akilom. Konye mam abu kolomata.
Walipata kuna ukuta.
Abu kodumute ejai arwatat.
Sasa wakati unaomba kila siku, unadumu kwa maombi kila siku, Na kujiepusha na ukora, na kujiepusha na dunia, Wewe ni kama hii taa.
Ilipi ŋin koloŋit. Ijia alipasia. Ka akijekin ka elagai. Ka akijekin ka papa. Ijo bala taa na.
Watu wakijaribu kuzima nyota yako, wakifanya Haiwezi zimika.
Etamani akiyar akanyet kon. Mam kaarete akanyet kon.
Wakijaribu kuzima roho maendeleo, Haiwezi isha.
Ekotosi akiyar akitolosit kon. Mam ijo kiŋela asitekin.
Wakijaribu kuzima ndoa yako, Haiwezi isha.
Ekotosi akiyar ndoa. Mam kaarete emugole kon.
Kwa sababu wewe ni kama hii taa.
Naarai ijo bala taa na.
Inapulizwa,
Ekutakino alo.
Haizimi.
Mam ketwani.
Lakini wewe mwenye huna time na maombi, ndoa yako ni kama koroboi
Ijo ni mam apak ka Akiteyene amanyit kon ejai bala kadoba.
Ambaye ikija tu mtu akizima, Akifanya
Kebu itwan akiyar. Ekutakin koŋini.
Inazima.
Etwani.
Uliza mtu, wewe ni koroboi ama wewe ni taa?
Iji kadoba kere ijo ba taa na?
Mwambie acha kujifanya uko serious. Wewe ni koroboi ama wewe ni taa?
Ijo kadoba kere taa.
Akisema yeye ni taa, muulize ulifika saa ngapi kanisani?
Kitama saa tara na kingit kidolio saa ni mosi?
Muulize kuanzia Jumapili umekanyagako hapa?
Jumapili kakenene yo ne?
Umeomba Mungu kweli?
Ibia atiakun ka Edeke?
Watoto wako unataka wapite mtihani.
Ikoto idwe kon kotuborosi akiŋito.
Mchawi akiona wameanza mtihani anafanya
Kanya ekacudan eŋikinete akiŋito, ageka kutana.
Amezima.
Ada akiyar koko.
Wakati unaanza kulima shamba yako, mchawi anajua.
Ijeikini akor amana kon.
Anajua hii ni koroboi.
Ejeni ni kadoba.
Anakuja.
Ebuni akutakin ijo alo.
Akiona umeoa mke mzuri, Ana bidii sana, Ni mke wa bidii, mwombezi,
Kanya imanya ajakait na elai. Ejaas ka kitoloto. Aberu naka agogoŋ na kilipi.
Na wewe mzee ni koroboi,
Na jo erai ikadoba emojoŋo.
Atakuja kuzima.
Ebuni akutar alo.
Wakati huyo mzee amepata pesa,
Na adumuni emojoŋo lo ikapuno.
Anaenda kwa wanawake.
Eesi emojoŋo aberu.
Wakati hana pesa, Yeye na mke wake ni marafiki.
Na emamete ikapuno. Ŋesi ka aberu kere enasi.
Akipata pesa, Wanafanya
Kedum emojoŋ ikapuno. Anyo enyek emojoŋ ajakai.
Inazima.
Kutwane do.
Yale maneno mumeongea Yamezimwa.
Akiro nu inamunomete osi. Aitwakito.
Yale maneno mlipanga Yamezimwa.
Akiro nu itemtemete. Etwakito akiro.
Wakati unapanga na mume wako kitu, Chunguza kwanza.
Itemete kokile ŋon akiro. Kosesente noi.
Ujue mume wako ni koroboi,
Ojeni okile bon ikadoba.
Wewe ni koroboi
Erai ijo ikadoba.
Ama wewe ni taa.
Kerai ijo ataa naka esitima na.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Wachawi wanajua
Ejenete ikacudak.
Wakati unaomba, Wanakuja kuuliza, Huyu mtu ni koroboi Ama huyu mtu ni balbu?
Apak na ilipia ijo. Ebunete akiŋit. Etwan lo ikadoba. Kerai etwan lo ataa naka esitima.
Ukiwa koroboi, Tabia zako Ndio itafanya ya kwamba wajue
Kejenete irai ikadoba. Ikisila ke. Isenegeta ajenun.
Wewe unaomba Mungu lakini haupendi Mungu.
Ilipi Edeke konye mam ijo kimina Edeke.
Watakuzima.
Aarete ijo.
Watakuzima.
Aarete ijo.
Watakuzima.
Aarete ijo.
Tuache wokovu ya kupretend.
Kinyeke akitajaro naka esuswai.
Ambia watu ukweli.
Tolimok ituŋa abeit.
Ukweli mume
Oyen korieba abeit.
Na arekebike.
Na kijulakin.
Umeona hawa Wakristo?
Anyi Ikristayon lu.
Pastor Mark, umeona hawa washirika? Hawa washirika wanatujua ndani mpaka nje.
Ejenete oni toma paka kiŋa.
Wakati unaanza kuomba, Wanaangalia wanasema hii ni koroboi inaomba.
Kikita kilipi. Ebala ya ilipi ikadoba.
Bwana Yesu atukuzwe. Wanajua hii ni koroboi.
Ejenete ikadoba.
Siku moja ujaribu utembee kwa hao washirika.
Apak na ijaikin alosi kama kes.
Wakikutana washirika wawili, Jifiche siku moja.
Keriamakinosi kiarei. Koŋopok apak.
Ndio utajua wewe ni koroboi
Nesi ijena ijo ikadoba.
Ama wewe ni nani.
Kerai ijo nyenat.
Ukiwa koroboi, Hata uambie toeni pesa, hawezi toa.
Irai ikadoba. Takitama Mam kelemunete.
Maana anajua hii ni koroboi.
Naarai ejeni irai bon ekutara lo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Uliza mtu, wewe ni koroboi ama wewe ni...
Ijo ikadoba kerai ijo inyenat.
Koroboi ikiwashwa kwa baridi itazima.
Ikadoba kinokokini ka katoroto etwani.
Koroboi inawashwa usiku.
Ikadoba inokokino kware pikitapa.
Tena inategemea ukuta wa mwanadamu.
Yani kutegemea ajenu na arwatan naka etuŋanan.
Huwezi washa koroboi saa hii.
Mam ikinokokini ikadoba esaa lo.
Itazima.
Etwani.
Itazima.
Etwani.
Kuna watu wamezima, Monday hawaombangi, Tuesday hawaombi, Wednesday hawako kwa maombi, wako kwa biashara zao.
Ejaas ituŋa atwakata mam kilipete, ejaas obele kes.
Ikifika Jumapili,
Kedolo naka Sunday.
Wamekumbuka wanakuja kudaiwa loan.
Yani aitu dubwe adairikisa loan.
Wanaanza, "Yesu nisaidie, Yesu nisaidie."
Mungu nisaidie, loan ninadaiwa, asante Mungu.
Yesu mgani atakusaidia na wewe ni koroboi?
Ŋai Yesu iŋarakini ijo kirai ikadoba?
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Taa huwa inawashwa
Ataa ŋin enokini.
Watu wote wapate kuona hiyo mwangaza.
Ituŋa kere koanyutu acaus.
Taa haiwashwi kuwekwa chini ya meza.
Ataa mam kinokokino ka kidokit kwap ka mesa.
Wewe Yesu alikuita
Ijo anyarau Yesu.
Ili uangaze, Lakini wewe unawaka usiku peke yake.
Tetere icaikit ijo. Konye ijo inoki kware bon.
Kweli kweli, huyu mtu
Cut cut etwan lo
atakuwa na haja na wewe kweli?
Ejaikinos ka haja ka ijo?
Lakini ukiwa kama hii taa, Angalia, kuna upepo lakini haizimi.
Konye ijo bo ataa na. Ejai ekuam mam ketwani.
Koroboi,
Ikadoba.
Ukimuudhi hakuji kanisani.
Itakakit ijo mam ebuni okanisa.
Koroboi, Akisikia umemsengenya hakuji kanisani.
Ikadoba. Kani isiomio nesi mam ebuni okanisa.
Koroboi, Ikifika kanisani inaweza zima.
Ikadoba. Kedol akoloŋ etwani alope de.
Utaona imelala.
Anyuni ajotor.
Utajua hii ni koroboi.
Ijeni oni ikadoba.
Hata uwashe taa usiku,
Ata kinokok ataa kware.
Uweke hapo nje.
Dokok okiŋanen.
Koroboi itazima.
Ataa kadoba etwani.
Ndiye sana mtu anayekaa amelala.
Nesi ituŋanan ejote.
Maana ni koroboi.
Naarai erai ikadoba.
Piga makofi kama wewe ni koroboi.
Inoboka.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Koroboi, sikiza, koroboi, mwizi akitaka kuja kuiba anazima koroboi
Hallelujah. Ikadoba ekote kokola na koko. Ekuna kuta kikadoba.
na anachukua chenye anataka.
Alema gorne kote.
Wewe ukitaka kujua ni koroboi, kwa nyumba yako magonjwa imejaa, madeni imejaa, ndoa imeharibika, maana mwizi alikuja akazima koroboi.
Kota jembere kadoba. Ablele ba de koto. Ele ba de nino. Edo e 20. Nare ji dauna kiara koko.
Ukitaka kujua ni koroboi, mwizi akitaka kuja kuiba kwako atakuudhi ukasirike.
Kota jembere kadoba. Ekote kokola na koko. Ekuna kitakadikini kokana kijo.
Akijua wewe ni mwombezi atakupea usingizi, maana mwizi hakuji mchana, mwizi anakuja usiku kuja kuiba.
Kitre na kalipan. Ena kijajo. Nare ekokola mamke. Ebuni kware. Ebuna koko.
Atakupa usingizi.
Ena kini ajo.
Wakati umelala anakuja kuattack watoto wako,
Apakini jotoyo. Ebuni ayana akitijilwe.
anakuja kuattack mume wako, anakuja kuattack na magonjwa.
Ebuna kitijo kile ko. Ebuna akitiji kadek.
Mtoto akiamka asubuhi, mama anasikia kichwa.
Inyo kutupuruju. Papa pupionga.
Ikifika jioni ameanza kuumia zaidi.
Egikini tolo stadium.
Maana wewe hauna taa bulb, hauna stima.
Nare jo mama na ke. Mami estima.
Stima hii ukishika itakuchapa.
Kitingi estima lo. Ebuni ajoro joka kipota.
Mtu anayedumu kwa maombi siku zote ni kama stima.
Apa kini ni jago na kini pakite. Rebe estima.
Ukitaja jina lake hivi unachapwa.
Lima ekroken. Yani nyomyojo.
Ukijaribu kumroga unachapwa.
Itema kinya chudaki. Nyomyojo.
Tuangalie maandiko.
Kanita girasha.
Kitabu cha Hesabu 23.
Numbers 23.
Hebu uliza mtu, wewe nimekaa na wewe hapo, wewe ni koroboi ama wewe ni taa ya stima?
Kigiti twanjo kadoba. Kerejo abal na stima.
Angalia vizuri, mwambie ama nimekaa na koroboi.
Kitini sitena.
Ukiona inalala jua hii, ukiona inalala jua hii ni koroboi.
Iko jini kadoba. Kanye joto iko jini kadoba ngini.
Ukiona haiongei jua hii ni koroboi.
Kiteka ni kadoba kukumne stare.
My friend, hii ni koroboi. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Koroboi haiwezi zuia mwizi kuiba.
Mam kadoba kiribu pina kokolana.
Lakini mtu akitaka kuzima taa kama hii, lazima atafute switch iko wapi.
Ekute akiara tabalana. Ejakuta ije switch.
Hata lazima agharamike.
Ya eje tuna yale marapa.
Mtu akitaka kuzima mtu anayedumu kwa maombi, lazima aanze kubomoa misingi zako za maombi.
Ekute akiara twani. Ejagie kina ngede ngeda go na kene.
Na kitambo abomoa ya kwanza,
Na ngede na soditi.
ushajua umeingia kwa maombi.
Asensa kuna dumo. Idumio kasensa ejomo yeki.
Anapigwa na shoko
Kayi tuane kachuna na nomesho.
kwa sababu wewe hauishi, ni Yesu anaishi.
Nara ito. Mamio kijari era Yesu jari.
Na Yesu ni stima.
Yesu era stima.
Yesu ni stima.
Yesu era stima.
Yesu ni moto ulao.
Yesu ara kimna epol.
Yesu ni moto ulao.
Era kimna nyami.
Shika mtu mkono, muulize rafiki yangu, wewe ni koroboi?
Kitingo na kan kolimo kijika doba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Mume wako huwa anaomba saa ngapi?
Ukilengo lipende san Mose.
Huwa anaomba saa ngapi? Tuambie.
After dinner na saa 9.
Peke yake tu.
Na asubuhi akiamka akienda job.
Na wewe?
Tunaomba pamoja.
Nenda uombi, wewe umekasirika. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Ninawatumia jina watoto wangu hao, najua tuwezi kasirikiana.
Jenesi muntu ngake mange kata kino.
Uliza mtu, wewe ni koroboi?
Ngiti twanjika doba.
Wakati sola zilikuja,
Apokina mneta sola hii.
watu walitupa koroboi.
Akutuko chakasika doba hii.
Muulize mama, kama ni koroboi, kuwa tayari kutupwa na huyo mzee wako.
Kirai kadoba elokine mza chakar kadoba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Angalia mtu mwambie, wewe kama ni koroboi, kuwa tayari kutupwa na huyo mume wako.
Kirai kadoba elokino kilengula chakari jo.
Muulize mume wako kama umekaa karibu na mwanaume, mwambie kama ni koroboi, hata wanawake wapendi koroboi.
Kirai kadoba ata bene mgabnes kadoba hii.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Wakati sola zilikuja, Watu wakatupa sola, wakatupa koroboi.
Apakina mneta Abutu kocakasi ikadobai.
Hivi karibu mtatupa hii sola, maana stima itakuja.
Butu cakal soleni. Naarai ejai estima but.
Na stima itaangaza kila mahali.
Estima ecaikin ŋolo wai.
Wewe ukiwa mwombezi, wewe ni kama stima.
Ijo bala estima.
Unaweza kuwa umekonda,
lakini
unapeleka moto mbali.
Lakini hata kim na melwana.
Wewe ukiwa stima, kitambo mtu akuje aibe kwa nyumba yako, boma yako, lazima ang'ang'ane.
Eji aut.
Lakini ukiwa koroboi, wewe ukitoka kanisani, watoto ni wagonjwa, ng'ombe imekufa, mashamba yako haizai, ukishika pesa ni ya loan,
irai ikadoba, lomare ko kanisa, degasi idwe, atwana ketiaŋ, mama ne bor pede, tingi kapula itasolon,
unakopa kila siku.
Josi kopa igin kolong.
Wanajua, hata mama mboga anajua wewe unaitishanga mboga ya 5.
Kere edia ijin kopa ine neyo.
Maana wewe ni koroboi.
Naarai ijo ikadoba.
Wewe ni koroboi.
Ijo ikadoba.
Angalia mtu muulize, wewe ni koroboi kweli?
Itwangi ikadoba beite.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Koroboi haiwezi washa usiku iwekwe kwa kiwanja.
Mam ikadoba kebeikin akinyokokin ka kiwanja.
Itazima.
Etwani.
Koroboi huwezi leta hapa mbele iombe.
Mam kebina kikoko ŋarkilip.
Koroboi huwezi leta hapa ifundishe.
Mam kiyaune kisisiana.
Ikifundisha itakuwa ikilalamika kila siku.
Keyauyone kisisiana.
Nyinyi hamunisikii, nyinyi hamunisikii.
Ebos mam kipupeto.
Pumbavu, wendeni washirika wajinga.
Kideuno sisi washiriki mboga.
Ukitaka kujua koroboi, Akisimama mbele, Anatoa laana.
Ikoto ajen ebe irai ikadoba. Kegok ŋaren. Elemi ilami.
Malaana.
Ilami egwasi.
Anaachilia laana.
Ilami bon ilami eka.
Huyo ndio koroboi nazungumzia.
Ŋunisi ikadoba inera nesi.
Bwana Yesu atukuzwe.
Egwasi tila.
Uliza mtu, utakuwa taa ama utakuwa koroboi?
Rauni ata kere.
Utakuwa stima ama utakuwa koroboi?
Rauni stima kere ikadoba.
Mwambie acha kujifanya uko serious na wewe ni koroboi.
Mam arausi serious ko irai ikadoba.
Wacha kujifanya ati ucheke uko serious.
Mama yo.
Lakini ukipatikana kule nje kwa vitina, kila siku ukiamka asubuhi kwa mlango ya wenyewe na kikombe. Ukiamka asubuhi kwa nyumba za wenyewe.
Iliponero ke kikopon.
Au unakula kwa nyumba za wenyewe. Ama nisome Biblia?
Iliponero.
Tusomee Biblia.
Kimi kari kami iliponero.
Tujue koroboi iko hapa. Tusomee kitabu cha
The book of
Marko.
Mark.
Marko 12:35.
Marko 12:35.
Tujue koroboi, wewe utajielewa, wewe ni koroboi. Sasa wewe unasema mimi nimeokoka, nashinda wachawi. Hauwezi shinda wachawi ukiwa koroboi.
Ebe lokonyuna ŋo elajo ŋikacudak. Mam ijo kileni ikacudak irai ikadoba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Koroboi inaachwa usiku peke yake, inafichwa kwa nyumba.
Ikadoba enoki kware bon ibwaite koto.
Mshirika mwenye anaomba Jumapili peke yake ni koroboi.
Linipi esande bon.
Pigia Yesu makofi ya kilo mingi.
Yesu kani.
Hiyo inazima mara moja.
Nini kutakutana pa.
Mimi ndio huyo.
Barikiwa sana. Leo unaombewa hapa, hutakuwa koroboi tena. Maana ukiwa koroboi, utaishi kwa mateso kila siku.
irai ikadoba, Ijari ko cengin paran.
Utaishi kwa mateso kila siku.
Ijari cana ŋin paran, cana jo.
Lakini ukiwa stima, ukitaka kuzima hii stima, lazima ung'ang'ane.
irai estima, Ikoto akiyar estima ŋol, Ejaut.
Na lazima uwe na ujuzi.
Ejai
Ukienda kuzima mbaya inakuchapa shock unakufa.
Kito kalutia ŋani nomo jo kutwani jo.
Huyo ni mtu anaomba kila siku.
Ŋini si itwan ilipi ŋin
Ni mtu anafunga kila siku.
Itwan ni iluŋi.
Ni mtu anaishi kwa neno kila siku.
Itwan ka kirot.
Maana Yesu ni stima.
Naarai Yesu erai estima.
Biblia inasema usiguse mpako wa mafuta.
Mam ajororo ni beja akinyet.
Maandiko inasema usiguse mpako mafuta.
Abala kira shama joro distakita akinyet.
Maana yeye ni waya ya stima.
Naarai ŋesi erai eumeme.
Unajua wachawi wakitaka kuroga mchungaji, wanagusa kidogo.
Ekosi asubakina.
Wana, "Ah, hii haina moto.
Ŋesi bere.
Hii haina moto."
Ah, mam akim.
Hata ukiomba, "Napiga wachawi, naua."
Napiga wachawi wanaungua.
Mchawi anasema, "Rafiki yetu ndio ule." Naomba.
Ko popo ko wolo lilipi.
Koroboi ilizimwa kitambo.
Abu ikadoba kotwakata sek.
Lakini inang'ang'ana.
Eutas kiside.
Mafuta ikiisha, mafuta ikiisha inazima.
Lakini stima ikienda itarudi.
Yobonge stima.
Mafuta ikiisha si huwa inazima. Kanazima, si ndio?
Edo ni kinyet ka kadoba bungi chwany.
Kanahitaji booster ya mafuta tena.
Ekota kinyet bobo.
Na inapindua kama ni mafuta kidogo ikienda inazima, imebaki hapo.
Kanyo yeta kinyet.
Unasikia imekauka. Anaomba dakika 2 ameisha.
Kini pidaka ni arawono.
Wewe ni koroboi.
Ojinji kadoba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Unasikia Mungu Baba bariki, ai, ai. Mungu Yesu bariki. Ai.
Anji poli lipalika doba.
Koroboi.
Kwa watoto atwani.
Koroboi itabadilisha style. Mungu Baba bariki, amen. Oh Yesu, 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 Yesu. Oh Yesu, Yesu, Yesu.
Yes.
Koroboi itaomba, utaona style mingi.
Yes, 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 yes.
Itaweka dunga, itarudisha kidogo, itakaa koroboi maana imeishiwa mafuta.
Yakituna nara dauna kinyet.
Uliza mtu, nakuuliza wewe ni koroboi ama wewe ni stima?
Kingiti twanjika doba kere stima.
Na kama wewe ni stima, mbona wachawi wanakuroga?
Kira iyo estima nye chuna kachuna kayo.
Wachawi wanajua.
Ejene tikachuna.
Kuna mtu anasema nataka nywele chong, nywele chong, wewe unataka nywele chong.
Nana tuka ngele chom.
Nywele chong tulitumiwa penata. Tangu hiyo siku sichezangi.
Abengele chom ko renge kine kesa peanut.
Tulienda na Samson tulitupiwa penata.
Abu kisko tuka samsu ko chali kesa peanut.
Teso, ukijifanya wewe ni mwombezi watakufanya ukae zuzu.
Teso kijifanye milioni kalipani kunyando mosha.
Wakupatia la wakupea laana kula kwa nyumba ya washirika.
Anya
Ukishakula wasikia kule kupasta bora umelisha tu, hakunanga stress.
ebe
Piga makofi ya kilo mingi.
mene stress
Watakubandika jina hao washirika, pastor, hao washirika.
lu.
Ukikula kwao watafurahia pastor, ukitoka. Wanasema ai po, mzigo umetuondokea.
Akija maka makisa bas pastor. Oki adaka pasi chani yote. Anyama pasi chani yote.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Tena ukifika kwa mshirika akijua unapenda kukula,
Kamine imine yakinya.
unasikia pastor ngoja, anaandaa haraka ameleta ugali.
Diri akibelora kimonge konata.
Hatufai kula katika nyumba ya washirika hivyo.
Mam kiles kina kinyam ko washirika kongin.
Tunafaa tuwe tunaishi kwa fasting.
E kotikile kajare tika kelunga kele.
Tunafaa tuwe tunaishi kwa fasting.
Kotikile kajare tika kelunga kele.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Lazima tuwe stima.
Jonara usu estima.
Tukiwa stima, kitambo mtu akuja awinde mume wako,
Graso ni stima. Ne kutuna kutokile mkoni.
mume wako anakuwa shock.
Okile mkoni eromale wa te lo estima ko kanda ngaki.
Tutasoma hiyo maandiko leo.
Kuna kisoma kita shangulo.
Niandike, soma hiyo maandiko nimekwambia, tutasoma kitabu cha Mwanzo 12 tukiendelea. Marko ilikuwa hiyo 12:35.
Mark 12:35.
Marko 12:35 inasema, hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema,
Aha.
husemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki kusali sala ndefu. Hao watapata hukumu iliyo kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Maandiko imesema jihadharini na wale wachungaji
Ebe kosesente kwili shasharete
unawapata Likolis.
dumne kolikolis.
Wamekaa Likolis, unapata mchungaji anakula matunda, anakula ndizi.
Dumne kolikolisi e konyana la borero toyote.
Usipomsalamia hauoni kuna pastor.
Mame kimalat.